Mpaka jengo litapoisha itachukua kiasi gani?
299 milioni.
299 milioni, ambapo tutakuwa tumepata kale kagorofa kamekamilika mpaka juu hapa nani, ambapo hiyo pamoja na bati kabisa, na bati kila kitu.
Ndio, ndio, mpaka juu pamoja na bati kabisa, kila kitu na water system
Okay, na water system kwa milioni 299, milioni 299.
tisa, ndio,
Sawa, tutakuwa tumeshaweka na kila kitu kabisa.
kila kitu.
Baadaye huku nani kutakuwa na kibanda cha mlinzi.
Hii kwa nyumba hii hakipo, lakini kwa kawaida kwa kweli design ya hii
DC hapa tulipata kiasi gani? Jumla tulipata bei gani? Kiasi gani hapa tuliwaletea kiasi gani kwa jengo?
Milioni 300 ukiacha zile zilizopotea, kwa sababu mwanzo ujenzi ulianza kule juu, milioni 44 zikatumika, ambako msingi huko condemned, wataalamu wamekuja wamesema pale hata nyumba ya kawaida huwezi kujenga. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Jafo, naomba nikupongeze kwa sababu kama sio wewe kusaidia swala hili, ina maana nyumba ingeendelea kujengwa kwenye msingi ambao ni mbovu, ina maana ingebomoka. Kwa hiyo hii hapa ni kazi yako na juhudi zako, sisi kama Wanagairo tunakushukuru sana. Lakini kikubwa ambacho kipo changamoto, haina nyumba ya walinzi na haina servant quarter, wala hakuna fence, wala hakuna kufanya leveling na gardening. Hivyo ndio vitu ambavyo hakuna.
Okay. Kwanza naomba nizungumze wazi. Kwanza ninaomba niwapongeze kwanza hapo mlipofikia na maamuzi. Naomba watu mnielewe tu, msinichoke. Sawa? Lakini lengo kubwa kwa tubadilishe hii nchi. Sawa? Hili jengo mmemaliza hapa chini. Mmeshamwaga slab, mmeweka column, mmeweka kuta na nimefurahi sana. Sawa? Kwa sababu ujenzi mwingine mngeamua kuweka hizi column afu mngemwaga slab kabla mjaweka kuta. Sio, umeelewa? Alafu baadaye ndio mnakuja kuchomeka nini? Kuchomeka tofali. Lakini nyinyi mmeweka column, mmeweka kabisa na tofali, tena tofali za nini? Za kuraza, mmeziraza. Alafu baadaye mnakuja kumwaga slab. Maana yake nini? Ukimwaga slab, slab inakuja kukaa pamoja na nini? Na tofali.
Tofali.
Kwa hiyo maana yake ile ina maana nini? Nyumba hiyo tofauti na mtu aliyoweka column peke yake alafu baadaye akaanza kuchomeka tofali.
Yes.
Ukiweka hizi nani, ukiweka column alafu ukijengea tofali alafu ukija kumwaga ile slab yako, maana slab inakuja kukaa katika nini? Katika tofali. Umeongeza uimara wa nini? Wa nyumba. Maana nyumba hiyo inakuwa haitegemei column peke yake zilizosimama, inategemea column lakini na zile tofali ambazo tofali zote za kulaza kwa nyumba nzima. Niwapongeze, lakini maana yake nini? Leo hii Dodoma kule tunajenga nyumba. Nimwambia mkuu wa mkoa afuatilie, sawa? Afuatilie nyumba ya DC milioni 700. Sawa? Milioni 700. Nimwambia mkuu wa mkoa wa Dodoma afuatilie na asimamishe hiyo kazi. Nyumba ya DAS milioni 500. Kibanda cha mlinzi peke yake, cha mlinzi pale kukaa pale, kibanda cha mlinzi mvua asinyeshewe milioni 20.
Hello.
Nimwambia mkuu wa mkoa asimamishe kazi hiyo yote, afanye uchunguzi, aniletee majawabu. Leo hapa ninyi mmeshaanza kujenga na nyumba hii tokea mjenge si muda mrefu toka muanze hapa.
Mwezi mmoja.
Nyumba tumeanza kujenga Mkalama toka mimi naibu waziri, ndio juzi juzi nyumba ndo zimeisha. Miaka 4, miaka 5, miaka 6 nyumba haijaisha. Hii nyumba hii ndani ya miezi 5 6 mfaje mmemaliza nyumba safi iliyokamilika. Hongereni sana Gairo. Nitawaambia Dodoma waje kujifunza kupitia Gairo pale.
Warudishe
Na kesho kutwa nina kikao na wakuu wa mikoa wote.
gharama.
Nitawapa maelekezo. Ninyi mlichokifanya hapa ndio mmefanya maelekezo nini sahihi. Na niwaambie wakuu wa mikoa na hasa marasi wasiendelee kushikilia vitu ambavyo vinawezekana katika mawilaya wakasimamia watu vikafanyika. DC, si umesimamia wenyewe na timu yako hapa?
Tumesimamia wenyewe kabisa.
Nyumba sinakamilika hii? Sio nyumba hii. Sehemu zingine tume milioni 700 sema quotation sijui vipi procurement process milioni 700 quotation. Kibanda cha mlinzi milioni 20. Nyumba ya dasi leo unajenga nyumba ya dasi milioni 500, unajenga gorofa aina gani? Milioni 500 nyumba ya dasi.
Wachapaji bado waje.
Hello. Hello.
Kwa hiyo naomba niseme Gairo mimi nafaje? Nawapongeza na kupongeza DC. Malizeni nyumba yenu vizuri. Wewe ndio engineer.
Ndio
Maliza nyumba hii vizuri, alafu watu wengine waje kujifunza hapa. Na hapa bahati nzuri kijumba kikimaliza itakuwa kirefu, watatokea watani zangu Wasukuma, Wanyamwezi watakuja kupiga picha hapa.
Ni kweli. Za harusi.
Hata siku harusi watakuja kukuomba DC.
Sawa kabisa.
Kabisa.
Tunaomba angalau tukae mbele ya nyumba, tunasema nyumba tuonekane harusi yetu tumefungia mahali pazuri. Kwa hiyo niwapongeze kwa kweli, kazi nzuri. Hapa dai Gairo sasa mshaanza na kidogo mnaanza kunifurahisha furahisha.
Asante mheshimiwa.
Sawa? Mnaanza kuwa watu wa mfano. Gairo ya sasa sio Gairo ile ya miaka ile.
Ndio, kweli.
Sasa Gairo ni mpya.
kabisa.
Maliza hii nyumba, nyumba inamalizika lini?
Desemba.
Desemba. Maliza hii nyumba, Alafu watu wengine tuliwapa pesa tokea mwishoni mwa mwaka jana hawajaanza mpaka leo, waje kushangaa hapa nyumba ya DC ilivyokamilika. Tena inajengwa kwa force nini? Force account.
Force account.
Waje kushangaa nyumba ya force account ilivyokuwa nzuri. Hongereni DC, hongera sana.
Asante.
Na naomba mkitaka kufanya mambo mazuri sio mfikirie kwamba watu watawapenda sana. Fanyeni kazi. Mheshimiwa Rais ametutuma nini? Kazi. Msifikirie mkifanya mambo mazuri kama watu watawapigia makofi siku zote. Hakuna. Tabia ya mwanadamu kila anapofanya vizuri ndio chuki za watu zinaongezeka, wengine wanazidi kuwachukia. Provided wewe unampeleka Mwenyezi Mungu mbele, unajua kwamba hii nimepewa dhamana kufanya, timizeni majukumu yenu tuliopewa dhamana tufanye nini? Kazi. Lakini otherwise mimi nimefarijika sana. Sawa engineer, kazi yako hapo kuzingatia ubora. Sawa? Curing period inasemaje? Kila kitu fahamu. Nani mchanganyo na nini? Nimeona pale mashine na unguruma pale. Sawa? Iko pale. Nimefurahi sana manake mchanganyiko unapatikana vizuri. Nilikuwa naangalia hizo kolamu zako hizi.